Watu mashabiki wamefurahi kitendo cha wewe na Mama Kanumba kushikana mkono, tena mkionyesha tabasamu la ukweli ndani ya moyo. Kwa hili wewe ikoje? Ulichukuaje?
Mimi nalifurahia, sio jana tu, nalifurahia mara zote na siku zote. Siri yangu mimi ni kuwa mwenyewe. It's okay kushawishiwa na mimi, it's okay kuwa inspired na mimi, lakini usijisahau mwenyewe. Ili wewe upendeze lazima you have to be you.
Kwa wewe ilikuwaje ukaamua kufanya double double?
Kwanza kiukweli haikuwa maamuzi, sikuamua, ni kitu kilitokea, siwezi nikasema ni bahati mbaya, lakini kilitokea ambacho hakijapangwa.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naweza kusema kwamba Arusha imetamaradi kwa sababu wasanii wote, wasanii mbalimbali, mastaa wote wako ndani ya jiji la Arusha, na kwa sababu wamekuja kumuunga mkono msanii mwenzao Irene Uwoya kupitia hiyo filamu yake ya Olema. Sasa jana kulikuwa kuna tukio ambalo lilitikisa kidogo, liliwaacha watu wana midomo wazi, wengine wamefurahi, wengine wamepiga makofi. Hii ilikuwa ni kati ya Lulu na Mama Kanumba, walikutana live uso kwa uso na wakapiana mikono, na kila mtu aliona hali ya nyuso zao zilivyokuwa na furaha, na hii ni baada ya kutokuwa hivyo zaidi ya miaka 5. Mimi nikaona ni vyema nimtafute Mama Kanumba Chobingo tuzungumze, najua atakuwa na mengi ya kusema, na ndo maana nataka nikupatie exclusive yake. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Sam. Twende kwenye exclusive. Lulu, mambo?
Oh,
Habari za kupendeza kwanza.
tunashukuru Mungu.
Kwanza hapo ni mama watoto wawili, lakini mambo yanazidi kuwa ndio fire.
Ndio. Ndio.
Ni nini?
Neema ya Mungu tu na kujaribu kujitekea. Yeah, hakuna taathiri kubwa.
Unajua Lulu, tangu kwanza tunaanza kwenye ile umepiga dabo dabo.
Ndio.
Hii uliwezaje? Unajua kuna mwingine anafikiria kwamba zaidi ujana zaidi, anafikiria kujipa time. Kwa wewe ilikuwaje ukaamua kufanya dabo dabo?
Kwanza kiukweli haikuwa maamuzi, sikuamua, ni kitu kilitokea, siwezi nikasema ni bahati mbaya, lakini kilitokea ambacho hakijapangwa. Yaani ilitokea tu, unajua mtoto wa kwanza kuna vitu vingi unakuwa hujui, then after some time nikapata ujauzito wa pili. Sikuwa nimepanga, lakini nikaona kwa sababu Mungu amenibariki sina sababu ya kukataa. Kwa hiyo it wasn't planned, nilipokea tu kama baraka na nikasema kama Mungu amenibariki na hii baraka, that means amejua ninaweza nikadeal nayo. And of course imekuwa njema tu kwa kweli.
Kuna ugumu wote katika kuwalea watoto wawili kwa wakati, yani watoto ambao kidogo wamelingana?
Yeah, ugumu upo. Kwanza yule mwingine anakuwa bado ni mdogo sana, kwa hiyo kuna, as tunajua mimba, the whole process ya mimba ile miezi 9, kuna kuchoka, kuna nini, mtoto by that time yeye anakuhitaji zaidi. Kuna muda anakuwa hapati ile mapenzi yako au niseme concentration yako kwa 100%, lakini nashukuru Mungu mwenzi wangu pia amekuwa na mchango mkubwa kwenye hii, kwa hiyo haikuwa ngumu. Pale ambapo mimi pengine nilikuwa nachoka, yeye alikuwa na cover kama baba.
Ila Lulu umeweza sana kumaintain kujificha kipindi cha ujauzito. Hii sijui umewezaje? Kwa maana kwanza Lulu najua unapenda picha, lakini pia unaweza kuwa ulikuwa unatoka sehemu, sijui ulikuwa unapita sehemu gani na unajificha, tunashtukia mimba hiyo, tunashtukia kajifungua.
Kiukweli sijajificha. Nadhani watu bado wanamjua Lulu pengine miaka 10 ngapi iliyopita. Kwa hivi karibuni nimekuwa sio mpenzi sana wa picha, kwa hiyo sio tu kwa sababu ya mimba. Hata ukiangalia hata baada ya kujifungua, it's either niko kwenye kazi au mara moja moja, sija mpenzi sana wa picha, na sio kwamba nazichukia, lakini nadhani kadri unavyozidi kukua hobbies, vipaumbele vyako vinabadilika. Kwa hiyo sio kwamba nazichukia au najificha, lakini pengine nina vitu vingi vya kudeal navyo ambavyo ndo ninavipa muda zaidi. Mwanzo ilikuwa you're just there a girl, you need to have fun, una muda zaidi. Sasa hivi mtoto anakuhitaji, biashara inakuhitaji, familia kama mke inakuhitaji, na tunavyoongelea kama mke sio mume peke yake, you deal with a whole bunch of people. Kwa hiyo majukumu na vipaumbele vimekuwa tofauti. Kwa hiyo sio kama nilikuwa najificha. Kwanza nilikuwa natembea, naenda hospitali, nilikuwa naendelea na shughuli zangu za kila siku. Ni kwamba tu nilikuwa sijionyeshi mitandaoni. Yeah.
Na unajua kuna wakati unafika, maana Lulu wewe kwanza kuna kitu kimoja sioni kama sasa hivi ujichanganyi sana, kwenda hivi sehemu, kwenda hivi, kwenda hivi. Na hii unafikiri ni kwa sababu umekuwa?
Kama nilivyokuambia, kadri siku zinavyozidi kwenda, umri unavyozidi kusogea, majukumu yanakuwa tofauti na ya mwanzo. Mwanzo muda ulikuwa mwingi, ndio unaweza kukuta hapa ukialikwa unaenda, pale ukialikwa unaenda. Una muda wa kujiandaa, una muda wa kuspend, yani unaandaa vitu, lakini sasa hivi majukumu ni mengi. Inabidi hata pale ambapo unaenda uangalie kuna umuhimu kiasi gani. Yeah.
Okay. Lulu, pamoja tunavyosema umejifungua, tukikuangalia mama, kila kitu kiko level, kuanzia tumbo, kuanzia nini, na hata kipindi cha kwenye mitandao, surgery, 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 ili vipi?
Hapo swali lako ni nini? Swali lako ni lipi?
So nataka nijue ni surgery au ni mazoezi?
Kusema za ukweli kabisa ni kujimaintain kwanza binafsi. Sawa. Kuhusu surgery sitosema yes or no kwa sababu fulani.
Yeah, oh no.
Hicho ni kitu ambacho mimi nakiamini.
Yes.
Sitaki kumfanya mtu mwingine aamini katika kile mimi ambacho nakiamini, kwa sababu sisi ni watu tunaangaliwa na watu wengi.
Ni kweli kabisa.
Huwezi kujua nita influence watu wangapi nikisema yes au nikisema no. Kwa hiyo kikubwa ni kujitekea. Kujitekea kuko kwa namna nyingi. Surgery can be one of hiyo namna. Ni katika kuhakikisha unajiweka katika hali nzuri kiafya na nzuri kimuonekano. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba mtu anatakiwa ajiteke. Akihisi surgery itamfanya aonekane vizuri, go for it.
Yeah.
Ukihisi mazoezi yanakufanya uonekane vizuri, go for it. As long as ni kitu ambacho kinakusaidia na uko comfortable nacho.
Aha.
Yeah, kwa hiyo mimi nina njia zangu ambazo nimezitumia za kujitekea na naendelea kuzitumia, ndio maana pengine nimeweza kuendelea kwa hivi.
Pengine Lulu, watu wanajiuliza kuna siri gani ya Lulu kumaintain kwenye ndoa yake. Wengi wanafikiria kwamba mastaa wakishaolewa basi wanajaribu tu kwamba mtu anajaribu avae shela, lakini wanaonekana umesimama na ni mama hasa, tofauti na walivyokuwa wajua Lulu mdogo, sasa ni mama na ni mke.
Ndio. Ndio. Siri kubwa nadhani ni kuamua. Kila kitu ni maamuzi. Ukitaka utulie kwenye ndoa, you just have to decide. Ukitaka usitulie pia utaamua. Kwa hiyo mimi niliamua kwamba hichi kitu nimeshaamua nakitaka and nitaenda nacho. Itabidi ni deal na mazuri yake na mabaya yake na challenge zake and everything. Kwa hiyo kikubwa ni maamuzi tu, wala hakuna kitu ambacho ni siri sana.
Biashara yako Drip by Liz, eh?
Drip by Lizzy.
Drip by Liz ni kwanza ulianza kwenye sehemu ndogo, lakini naona pale ukipita Sinza madukani bango kubwa linajionyesha, na wengi wanakuaga wanaanza wanafeli, lakini wewe umewezaje kutoboa sasa?
Ndio.
Umepata sehemu kubwa, umepata vitu vingi na nini.
Siwezi kusema kwamba nimetoboa sofa kwa sababu ni mwaka nadhani wa pili tu wa biashara yangu. Bado I'm learning in the process. Sijawahi kufanya biashara katika maisha yangu. Hii ilikuwa ni biashara yangu ya kwanza. Kwa hiyo challenges zipo, lakini kitu kimoja ninachorudia kusema ni maamuzi. Nimeamua kwamba this is what I want. Kwa hiyo ninaendelea kupambana na kila kizuri na kibaya kinachokuja na pale. Lakini nimeamua kwamba nahitaji kukua. Kama ninapata chance yoyote ya kukua katika biashara yangu, ninaitumia na ninahakikisha naifanikisha. Yeah.
Kwa hiyo nataka mi watu wajue kwamba nikienda Drip by Liz nini napata, yani kitu gani na enjoy nikifika pale.
Drip by Lizzy tunauza vitu vingi. Tunauza nguo ni za kike peke yake kwa sasa hivi. Za size zote, ukija wewe unapata, watu wa size yangu wanapata, chini ya size yangu wanapata, na tunajitahidi kuuza nguo zenye ubora, quality nzuri na at least ambazo zenye bei ambayo mtu anaweza ka afford.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo na akifika pale sasa madukani, maana unajua kuna mwingine anasema haya kwa Lulu. Mimi nataka kwanza nijue kwanza akija anakukuta wewe dukani.
Mara nyingi kwa sababu pale ndo ofisini kwangu, kama siko Arusha nitakuwa ofisini, kama sina kitu kingine labda siko shooting, siko nini, mara nyingi nakuwa ofisini, lakini siwezi kusema ninakuwepo masaa 24 au siku 7 za wiki. Najaribu kujigawa. Kuna muda mwingine kwa sababu pia sina biashara ya Drip by Lizzy peke yake, nina vitu vingine ambavyo ninadili navyo tofauti na vyote vinanihitaji mimi. Kwa hiyo najitahidi kujigawa.
Kwa umesema kama siku Arusha, Arusha kwa hivi kwa hivi.
I meant, yani kama siko kwenye shughuli tofauti na biashara yangu, labda kama hivi nimekuja kumsupport Irene, au kama siko kwenye vitu vingine na kuwepo, yeah.
Kama sasa hivi shughuli, okay. Yeah. Jana umefanya kitu kizuri sana na watu mashabiki wamefurahi kitendo cha wewe na Mama Kanumba kushikana mkono, tena mkionyesha tabasamu la ukweli ndani ya moyo. Kwa hili wewe ikoje? Ulichukuaje?
Mimi nalifurahia, sio jana tu, nalifurahia mara zote na siku zote. Sitopenda niliongelee sana, lakini tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Vitu vingine vyote ni vya kibinadamu. Yule ni mzazi, simlaumu kwa chochote, kwa namna yoyote anayojisikia. Yeye kama mzazi ana haki ya kujisikia vyovyote anavyojisikia, na ana haki ya kufanya chochote ambacho kinamfanya Apate relief kwa wakati huo. Kwa hiyo kama unakumbuka kuna interview yangu moja nilisema whatever this whole situation ni msalaba wangu. Yani Mungu alishanipa huu. Yani utakuwa chini ya mabega yangu siku nikiwa sipo duniani. Kwa hiyo nitadeal nao kwa namna yoyote unaokuja. Lakini namshukuru Mungu, mamangu ana furaha sasa hivi na yeah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini simlaumu kwa chochote, sijawahi kujisikia vibaya kwa chochote. Nadhani that is the only way ambayo pengine kwa muda fulani anajisikia kwa hivyo. Na it's okay to feel any how you feel. Ni kwamba tu sisi hatuko kwenye hizo position, lakini yeye ambaye yuko kwenye hiyo position anajua mwenyewe inamfanya ajisikieje, pengine saa nyingine akiongeaje. Kwa hiyo ni vitu vya kibinadamu tu vya kawaida.
Naye mwenyewe amefurahi, nimeongea naye, yuko happy happy, anasema hata chakula alishindwa kula kwa furaha, anaona kwamba kuna kitu alikuwa amekibeba na amekitoa.
Yeah. Oh. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku zote kama binadamu tunavyokuwa tunaweka vitu moyoni, tunajizuilia baraka zetu. Kwa hiyo ninafurahi na naamini tutazidi kubarikiwa kwa sababu tumefanya moja ya kitu ambacho Mungu anakipendelea sana. Yeah.
Lulu bwana, kwenye mitandao unakuwaga na majibu, sio unatoaga wapi? Yaani ya 30 for 30 majibu ya yani watu wanajiulizaga hivi huyu Lulu anakuaga ameamka baki unampa afu linakuwa limesimama. Hii ikoje?
Mimi jibu sio tu kwenye mtandao, hata katika maisha yangu ya kawaida, marafiki zangu, familia yangu inanitambua. Mimi nitakujibu kutokana na wewe unavyokuja. There's no way utaniulizia maembe nikakupa machungwa. Ukitaka maembe nitakupa maembe. Ukija unataka dharau nitakupa dharau. Ukitaka shombo nitakupa shombo. Ukija kwa wema nitakupa wema. Yaani mimi unacholipia ndo unachokipata. Sina nyongeza, sina nini.
Yaani kwa kweli watu wanajiulizaga Lulu hivi anayatoaga wapi haya eh?
Sasa ndo mtu anavyokuwa anakuja. There's no way, unajua saa nyingine sisi tumeambia kila kitu kwa na kiasi. Huwezi pia ukampole sana mpaka unakuwa mjinga. Yeah. Kwa hiyo mtu anavyokuja, anavyotaka umpokee na wewe ndo unavyompokea.
Aha. Lulu, inawezekana watu wakajiuliza sana Lulu ni kwanza unapenda kupendeza, unapenda vitu vingi vizuri, na watu wengi walikuwa na mawazo fulani, siku ya harusi ya Lulu itakuwa ni bonge la harusi.
Yeah.
Wengine walishajiandaa tutaenda sijui wapi. Kwa nini uliweza kufanya kitu ambapo simple na basi maisha yakaendelea, tofauti na watu walivyokuwa wakichukulia?
Kitu kimoja kwenye maisha yangu, siishi kutokana na mtu anavyonichukulia. Yaani wewe unavyonichukulia hiyo inakuhusu wewe. Mimi naishi kutokana na vile ninavyojisikia. Sawa. Kwa hiyo katika nafasi ile, katika kipindi kile tulijisikia kufanya vile mimi na mume wangu. Na sisi rohoni kwetu vile ndio ilitufurahisha. There's no way kwa sababu mtu ulishatengeneza picha yako huko kichwani ya harusi yangu nikafanya vile unavyotaka wewe. Mimi nafanya kitu ambacho kinani please, imradi tu sijakukosea na wala sijamkosea Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unahisi kuna mitandao kuna kitu ambacho, yani kuna kitu ambacho kiliwahi kukusababishia matatizo makubwa kwenye mitandao? Ni mitandao ilishakuharibia vitu vingi. Ni kitu ambacho kipo unaweza ukaona hii mtandao kimenisababishia shida kubwa sana.
Kusema ukweli, mimi mtandao sidhani kama umewahi kunisababishia shida yoyote. Mimi nimekuwa katika macho ya watu, nimekuwa katika medias. Wewe unajua ulikuwepo tokea enzi hizo. Sisi tumekuwa katika magazeti ambayo watu kipindi hicho hamna mitandao, yani it was even worse, it was bad. Lakini kama tuliweza kusurvive kipindi kile, sasa hivi tu tunaona ni marudio, unajua hakuna kitu kinachoshtua. Of course wanaopata shida zaidi ni watu wetu wa karibu, labda familia nini. Si unajua wao japo wamekuwa wanaishi na sisi kwa muda mrefu, lakini bado they're not used to our lives. Lakini nadhani nayo itabidi tu wazoee, ndio maisha ambayo tumeyachagua. Yeah.
Lin, napenda Lulu pia wape siri yako. Wengi unakuta wasichana wengi hata kwenye mitandao, napenda unavyopendeza, napenda unavyovaa, yani kila kitu, yani kuna vitu unavifanya watu wanavipenda.
Siri yangu mimi ni kuwa mwenyewe. It's okay kushawishiwa na mimi, it's okay kuwa inspired na mimi, lakini usijisahau mwenyewe. Ili wewe upendeze lazima you have to be you. There's no way utasema napenda Lulu anapendeza, then it's okay to be inspired. Natamani kufanya kitu fulani kama cha Lulu, lakini make sure katika kutafuta ululu you don't lose yourself. Kwa sababu by the time unataka kuwa kama ukishakuwa mimi, after all umeshapoteza nguvu yako ya kuwa wewe. Na kila binadamu sisi tumeumbwa kipekee. Kwa hiyo by the time unataka pengine kucopy paste everything from me, unapoteza ule upekee wako. Mimi nadhani kinachonifanya ni stand out na niwe hivi nilivyo ni nimeamua kuwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Kuna mtu mwingine angesema labda Gracious alafu Genesis, yani kwa nini ni wewe? Nataka wape watu angalau kifano, kwa nini yani unawaambia watu wawe wao?
Kwa sababu kila mtu tumeumbwa katika hali ya upekee. Yaani unavyokuwa wewe unakuwa unaishi lile kusudi lako hapa duniani. Kwa sababu wewe Imelda, wakati unaumbwa umewekewa kitu cha kwako ambacho hakuna mtu yeyote mwingine anacho. Same applies to me. Nimewekewa kitu cha kwangu ambacho hakuna mtu mwingine yeyote anacho. Mimi nikitaka kuwa wewe na kifanya kile kitu kilichowekwa ndani yangu kupoteza ile nguvu. Kwa sababu nyingine unajikuta hata hau stand out kwa sababu unaishi mtu mwingine. Pengine mtu wako yule ambaye yuko ndani ana nguvu zaidi hata yule mwingine ambaye wewe unatamani kuwa. Yeah.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho wa interview yetu, nataka wewe ni mama, nataka umwambie kitu kizuri sana mama yako kwa sababu umeshakuwa mama.
Mamangu nampenda sana sana sana. Namshukuru sana. Kuna vitu vingi kwenye maisha yangu amenifundisha bila hata yeye kujua kama amenifundisha, kutokana tu na jinsi ambavyo tulikuwa tukiishi na tunakaa. Mamangu ni mwanadamu kama wanadamu mwingine, she's not perfect, lakini katika imperfection zake kuna mengi makubwa ambayo amenifundisha. Kwa hiyo ninampenda sana, ninamwombea heri na miaka mingi, na kwa sasa hivi ananisaidia sana. Sasa hivi niko Arusha, yeye ndio yuko na watoto wangu. Kwa hiyo namwombea heri, miaka mingi na afya, aendelee kuwepo, aendelee kufaidika na matunda yangu, lakini aone vizazi na vizazi na vizazi vya kwangu.
Umeongelea kuhusu mama, nilitamani utoe mfano mdogo ambao unasema mama amekufundisha vitu vingi hata yeye mwenyewe hajajua, ambacho kitaweza kuwa inspire watu wengine, kwa sababu nachoelewa Lulu, mama umekuwa kwa mama, yani mama ndo amekuwa na wewe zaidi kuliko baba.
Yeah, nimelelewa na mama. Ndio.
Nataka niupe kidogo mfano ambao watu watajua kweli wana kitu cha kujifunza.
Moja ya kitu kikubwa ambacho mamangu amenifundisha kwenye haya maisha ni kuishi ndani ya uwezo wako. Yaani kuto kujikweza. Mama yangu mpaka leo hii sio mtu wa kujikweza. Yaani unaweza kukutana naye pale hata usijue kama huyu ndo Mama Lulu. Sio mtu wa kujikweza, yaani ni mtu ambaye hajatawaliwa pengine na baraka ambazo nimebarikiwa mtoto wake au umaarufu ambao nimebarikiwa mtoto wake. Kuna vitu vingine anafanya vya kawaida kabisa ambao pengine kibinadamu tunavyoona labda mtu ukishakuwa mtu aina fulani asingetakiwa kufanya, lakini havijambadilisha kitu, na mara zote anaishi ndani ya uwezo wake. Mamangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, ni mtu mwenye kuridhika sana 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 sana. Yaani hata ukimpa 10,000 ni mtu mwenye kuridhika sana sana. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho unataka kuambia watu.
Hicho ndo kikubwa, na nadhani generally ni kitu ambacho pengine kinatesa sana generation ya sasa hivi. Kila mtu anataka, saa nyingine watu wengi wanajitahidi kufanya vitu nje ya uwezo wao to prove a point, which is not good.
Unajua kuna mwingine yule anasema huyu Lulu mpaka sasa hivi mwingi mafikira yake anajua ni mtoto amekulia kwenye maisha mazuri, maisha ya ice cream ya hii nini. Hebu ambia aso wako moja.
Mi nimekulia maisha ya kawaida kabisa. Nimelelewa na mama yangu peke yake. Ni mzazi ambaye amefanya jitihada kubwa sana kunikuza. Tumekulia maisha ya kawaida kabisa. Yaani mimi nimekuwa katika chumba kimoja, tunaishi mimi na mama yangu. Mama yangu alikuwa anapika mantilie. I think watu hawajui, hii ni exclusive nimekupa.
Yeah, kwa kweli ni exclusive.
Kwa ambao walikuwa wanaishi na sisi Tabata, wanajua. Mama yangu alikuwa anapika mantilie sehemu inaitwa Tabata Dampo. Sawa. Growing up nimeona hustle zake, naamka asubuhi, aende apike, arudi. Saa nyingine nyumbani labda hatupiki cause nilikuwa mdogo. Inabidi kule akishamaliza kupika anaweka pembeni kidogo cha jioni. Oh man, I want to cry.
Yeah, pole.
So yeah, maisha yangu hayako kama hivyo hao ambao nafikiria. In fact, watu wengi wangejua hustle zangu. Ni mtu ambaye tu sipendi kuziongelea sana kwa sababu mi ni mtu ambaye naangalia baraka zaidi ya mapito. Kwa sababu kuna baraka nyingi zaidi katika kuangalia baraka zaidi ya magumu au mapito ambayo umepitia. Ndio maana mara nyingi hata watu wananiambia you're very strong. Nadhani it's just because nimeijua hiyo siri kwamba katika baraka kuna baraka zaidi. Unavyokuwa unaangalia nilipita hapa au unaongelea zaidi, ni kama unaendelea kuvuta yale mapito yaje. Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo it's either kama hivi navyoongelea mara moja kwa ajili ya kufanya watu wengine wapate moyo, lakini mimi nimekulia maisha ya kawaida sana. Maisha yangu yamebadilika ndani ya miaka michache tu iliyopita. Yeah.
Na Lulu umekuwa ni supportive sana kwa mdogo wako, yani sana tangu nakufahamu ukiwa mdogo unakutana na mdogo wako umemshika mkono.
Ndio, kwa sababu nimejifunza hicho kutoka kwa mamangu. Mimi mpaka nakuwa mamangu, unajua Mdogo wangu amezaliwa mimi niko darasa la 6 nadhani, kama sio la 7. Yeah. Kwa hiyo amezaliwa tayari mimi ni mkubwa. Mama, katika kitu ambacho nimekuwa nikiona ni I was always hapa. Yaani mamangu utafanya nini, utafanya na mbilinge zangu zote, lakini huko yuko na wewe hajawahi kuniacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiamini kwamba familia ni kushikana, familia ni kusaidiana, familia ni kuendelezana. Na nadhani pia hiki ni kitu ambacho interviews zinaishi. Nitapenda huyo mdogo wangu ajifunze, watoto wangu wajifunze, watoto wangu nao wale wajifunze. Familia ni kushikana. Leo wazazi tupo, we don't know tomorrow, lakini familia ni kushikana. Yeah.
Tena hapo Lulu umeongea watu wajifunze, watoto unawalea wajifunze. Lulu pia umekuwa ni mfano wa kuiga, umekuwa unawalea watoto ambao umewakuta kama watoto umewazaa.
Okay.
Sijui unajua imekuwa tofauti na sijajua ujasiri huu ni wa wapi.
Nadhani ni kitu cha kibinadamu tu. Yaani ukiachilia mbali kila kitu kingine, ni inatakiwa tu mtu uwe binadamu, kwa sababu after all umewakuta, sawa, ulikuwa unawajua. Kama ulikuwa hutaki, ungekataa, ungesema jamani, mimi nataka nitafute sasa kijana mbichi nianze naye mwenyewe. Lakini katika ubinadamu pia hawajakukosea kitu, hawana shida yoyote, na sidhani kama kuna tatizo lolote.
Yeah.
Hamna shida yoyote kabisa. Ni ubinadamu tu, na jinsi ninavyoishi nao ndo ninavyoishi na kila mtu mwingine. Yaani hautakiwi kuwa treat watu kutokana na magroup. Huyu nimezaa mimi ni mtreat hivi, huyu sijazaa mimi, yule mtoto wa shangazi ni mtreat hivi. Tunatakiwa tutreatiane kibinadamu tu. Hata kama haitokuwa sawa 100%, lakini kusiwe na tofauti kubwa.
Kubwa.
Yeah.
Na mama zao fresh tu.
Yes, hawana shida kabisa.
Mimi kwanza umependeza Lulu, kama kabla tujamaliza. Hii nayo Drip by Liz.
Hii nime na support wenzangu pia wengine wanauza, si unajua.
Yeah.
Yeah.
Mimi kwa kweli kwa sababu ya hii interview unajua kusema kweli nitakuwa ni binafsi sana. Umenipa exclusive alafu bado sijaiongelea hiyo Drip by Liz, na hisi kama bado sija, yani roho yangu sijaitendea haki.
Hujaitendea haki.
Nataka uitendee haki Drip by Liz.
Yeah, kikubwa ndivyo Drip by Lizzy tunapatikana Sinza madukani. Tuna deal na nguo za wanawake wa size yote, wa umri wote. Tunauza nguo, tunauza viatu, tunauza marash, perfumes special ambazo ziko pale, ni perfume oils, ni nzuri sana kwa sababu wanawake ni kupendeza, lakini katika kupendeza kwetu pia kunukia, usafi wa mwili ni unaanzia ndani. So tu nguo inakuwa nzuri alafu kunakuwa na hali fulani hivi. So yeah, kuna vitu vingi wanakaribishwa, iko Sinza madukani. Tunafungua kila siku saa 3 asubuhi mpaka saa 3:30 usiku. Na tuna page ya Instagram ambayo inaenda kwa jina Drip by Lizzy. Kuna namba zetu za simu pale, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana kupiga muda wote kabisa.
Sasa kwenye perfume hapo ulipozungumza nataka uambie watu perfume unaopaka na inapatikana pale pale, maana kuna mwingine anataka kunukia kama Lulu.
Yeah, zipo, yani na situmii moja. Ni perfume oils, ni perfume ambazo ziko katika mfumo wa mafuta ya maji. Ziko nyingi nyingi, ziko zote zimepostiwa katika page yetu ya Drip by Lizzy. Lakini wakifika pale, kama nikiwepo, hata kama sipo, madada wa pale ni wakarimu, wanaweza kukuelekeza kutokana na kile ambacho unataka.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri nimekwambia yani muda ulikuwa ni mzuri, wakati ulikuwa yani kama utaki kitu vimaliza. Unajua kukutana kama ujala ugali siku nyingi ukakutana nao unaufakamia tu. Mimi kwa kweli nafurahi sana na mara nyingi nampenda na anajua tuna mambo yetu mengine tunafanya huko ya kawaida mazuri mazuri, ndio maana hata tunapokutana hivi tunafurahi. Huyu ni Lulu bwana, ameweza kueleza undani wake. Wengi wanamchukulia kwamba tu mtoto fulani mambo ya ushuani, kumbe bwana ana msoto ambao amepitia. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, lakini nishukuru sehemu ambayo nzuri tumeweza kupata na kufanya interview, wanapaita Maua Villa. Hapa ni Arusha bwana, pana kila kitu. Maua Villa bwana, ukifika unasema kama hauko ndani ya Tanzania, lakini kumbe ni hapa hapa, na kumbe kuna sehemu nzuri watu mnaweza mkakaa mkaenjoy na familia. Mimi naomba sana niwashukuru Maua Villa kwa kuweza kutupa sehemu nzuri, lakini pia naomba nimshukuru kameramani wangu Sam, ameweza kunitendea haki na nzuri. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.